Anza taarifa zetu, zaidi ya watu 12 wameaga dunia katika kaunti ya Nairobi na Kajiado kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunya. Wakazi wa mitaa mbalimbali nchini wanakadiria hasara baada ya mvua kubwa kusababisha mafuriko katika maeneo mengi ikiwemo Nairobi, ambapo zaidi ya wakazi 60,000 hasa wanawake na watoto wameathirika zaidi. Wananchi tayari wamehimizwa kuhamia maeneo salama kabla ya maji kuzidi unga. Fatma Bugu na taarifa hiyo.
Hasira, ghadhabu na hamaki ya maji sio vitongojini au mitoni tu, kwani nalo jiji la Nairobi limegeuka ziwa. Mtaani Mathare, miili ya watu 12 tayari imeopolewa. Watu hao walisombwa na maji ya mafuriko. Wakazi takriban 60,000 wameachwa bila makao katika maeneo ya Kibra, Lindi, Githurai, Zimmerman na Mathare.
All the emergency response teams, including Nairobi Water Company, our health, wellness and nutrition, mobility, disaster management have been deployed to these areas to provide the necessary support.
Huko Athi River katika mtaa wa mabanda wa Mangeli, kaunti ya Machakos, watu wawili wameripotiwa kufariki huku operesheni ya kuwasaka wengine waliosombwa ikiendelea. Wafanyabiashara katika soko la Kagio, kaunti ya Kirinyaga, wanahesabu hasara kubwa. Shule ya msingi ya Ruangondu katika kaunti ndogo ya Mwea Magharibi haikusazwa.
Kuna mara mbili sasa maji yamejaa yakafurika hadi choo zimekuja juu. Siku hizi hata watu wafungui duka hapa.
Ningetaka county government na national government ituwekee drainage system nzuri juu venye kumekaa sasa, kunaweza uwezekano wa kuwa na maradhi.
Kwa wale walioweza kuokoa baadhi ya vilivyobaki, hima walivihamisha, ila wengi wakaachwa njia panda. Magari ya kibinafsi na yale ya abiria nayo hayakusazwa. Hapa shughuli za kuopoa gari zilizokuwa zimesombwa na maji zikiendelea. Serikali ya kaunti ya Nairobi imewaomba waathiriwa kuhamia maeneo salama kabla ya hali kuwa mbaya zaidi, kwani kulingana na idara ya utabiri wa hali ya hewa, mvua hiyo itaendelea kunyesha.
Tafadhali msingoje kusongeshwa. Kama pahali huko jana kulinyesha, unafikiri leo ni safe, leo labda mvua itakuwa zaidi. So usisubiri kusongeshwa. Jameni, watu wasonge mahali ambapo wameelezwa na wale sub county admins, assistant county commissioners na deputy county commissioners ambao wako hapo.
Kwa mujibu wa takwimu za shirika la Msalaba Mwekundu, watu 38 wamepoteza maisha, shule 24 zikiathiriwa, hospitali 7 zikifurika na biashara 264 zikiharibiwa. Fatma Bugu, NTV.